My things. These are your things. These are the fundamentals. These are the things. These are my things. These are your things. These are the fundamentals.
Sasa unatupeleka wapi bwana Mle?
Thika.
Hapa Thika hapa hapa.
Yes, na in fact hii ni kama pia ni kama patanisho kwa sababu jamaa juzi ametoboa gurudumu za mkewe za magari.
Jamaa.
Jamaa mume.
Kawaida mke ndio wanafanya hivyo.
Sasa huyu jamaa Gidi, nimesoma habari ni ya kusikitisha sana kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni tajiri ajabu, alikuwa anafanya na kampuni moja ya kimataifa. Kazi ikaisha miaka 2 iliyopita. Sasa ikabidi akauza kwanza gari lake la kifahari. Hii ni true story. Jamaa sasa ikakuwa mke ndio tegemeo pale.
Anategemea mke wake.
Ya, na wameishi vizuri, akiwa na michuzi alikuwa anampatia mke wake kila kitu anachotaka. Sasa baada ya miaka 2 ameishiwa, mke akaanza, enda ukatafute kazi bana, mimi siwezi ishi na kupe kwa nyumba.
Ai.
Can you imagine?
Waliishi kwa ndoa muda gani?
Wameishi kama miaka 15. Hasa jamaa anamuuliza, siku ile nilikuwa na michuzi mimi nakupatia, mbona unanidharau hivi? Sasa jamaa akasema bwana si vizuri. Lakini kitu cha ajabu, hii juzi ni Labor Day. Jamaa na ndugu yake wameenda kidogo, anaona si yule mke wako bana ako na kijana wameshikana bana.
Ah!
Jamaa akasema bana inakuwaje sasa?
Amechukua ka sweet 16.
Imagine. Ai, jamaa akaghadhabika sana, akasema sasa hii ni aibu gani mke wangu ananipatia?
Atembea na kijana.
Kijana tena, wajua vijana waenda gym wale.
Oh, wao wamefurafura vifua.
Wamefurafura. Da, sasa jamaa unajua alifanya nini? Alienda tu akasema, akaanza kupiga nduro, wewe niaibisha hivi, anadunga ile tairi ya mke wake
Ya gari la mke wake na kisu.
Huwezi niaibisha hivi, akatoboa gari lote, yani gurudumu zote, akaacha flat tire. Akasema sasa muone na huyo kijana wenu vile mtaenda nyumbani. Na kufika mke kujaribu kuingia, akamwambia nenda kwa ule kijana. Kwa hivyo ni jambo ambalo nafikiri nilikuwa nilizungumzia sana. Saa ile una pesa na saa zile hauna. Lazima ndoa ni uvumilivu, ni kuvumiliana, kwa sababu ndoa inabadilika.
Ni kuvumiliana. Kuna wakati mme anaweza kosa kazi, unamsupport.
Yuko down. Yes.
Sasa wewe ukiamua unaanza kwenda na vijana ambao pia wamefurafura vifua. In fact hiyo kifua ya kijana ndio ingetolewa pumzi kidogo. Badala
Baada ya gurudumu.
bada. Aibu gani hiyo?
Imeniudhi sana hiyo habari bana.
Ah, pole, in fact Ghost mmenighadhabisha sana bana.
Eh?
These are the things. These are my things. These are your things.